Charge.
Oh yeah?
Nimepata idea kutoka kwenye iPhone charge.
Uh-huh.
Ah, nilikuwa na charge simu ya nilikuwa na charge iPhone, kwa hiyo nilikuwa nimechomeka charge, kuna mlio, ukichomeka charge kuna mlio unaanza. Nadhani watu wanaweza kujaribu. Ukichomeka tutasikia kama
Yeah. So idea ilianzia hapo.
Ukichomeka tutasikia Kwa hiyo nikaona mbona kama naweza nikapata kitu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuchomeka, kuchomoa, nikaona mbona kama napata kitu yani.
Mm.
Kwa hiyo nikaona ngoja nijaribu. Kwa hiyo nilivyokuwa nafanya uzuri nilikuwa nafanya kama niko studio.
Mm.
Kwa hiyo tulipokuwa studio and Platnumz za Simba alikuwepo, kwa hiyo ni mtu ambaye anaamini kwenye creativity na
Yeah.
anapata kitu kikali, ikaja idea na kipindi hicho tulikuwa kwa quarantine. Kwa hiyo idea nzima ikaanzia pale and the whole song started from there.
Oh yeah.
Nice.
Ilikuwaje kufanya na watu wote kwenye hii ngoma moja humu ndani?
Yeah.
Yaani Diamond, Mbosso, Zuchu, Queen Darleen, Lava Lava, Rayvanny, wote kwenye ngoma moja. Najua ushafanya nao sana. Najua mnashinda studio pamoja, lakini kuwepo wote kwenye record moja, how was it like?
Ah, ilikuwa ni kitu kikubwa kwa sababu ujue unapounganisha wasanii wakubwa
Oh yeah.
sana sana Afrika. So unapounganisha wasanii wakubwa Rayvanny, Mbosso, Queen Darleen, Zuchu kama saizi anafanya vizuri, Diamond Platnumz mwenyewe, Lava Lava. Kwa hiyo kilikuwa ni kitu kikubwa sana kwangu kwa sababu sikutegemea kama nafasi hiyo kwa the way Aida alivyoanza kama kingetokea kitu kama kile. Kwa hiyo nadhani Diamond akasema hiki kitu kama tunaweza tukapata kitu kikali, kupata kitu fulani. Sababu Diamond ni mtu ambaye haishiwi idea, always anakuja na new idea, ni mtu ambaye ana create sana. Kwa hiyo tukakaa tukaona okay, tunaweza tukapata kitu fulani.
Nataka Oh yeah.
Kwa hiyo the idea yote ikaanzia pale.
Kizazi. Nataka kuelewa hii ngoma ilichukua muda gani mpaka imekamilika?
Ah, ngoma haija take time sana kwa sababu unajua watu wako fast sana. Japo kuna unajua mnapokuwa mna record wasanii wengi kunakuwa na kipande changu sijui nitakifanyeje, hiki sijui nitakifanya nini, inatokeaga hiyo kwa sababu unajikuta da unajua zile kwa sababu vipande vinakuwa vingi, kwa hiyo kila mtu anataka kufanya kitu bora, kitu kizuri. Lakini nashukuru Mungu, mimi katika watu ambao nimefanya nao kazi kwa pamoja na ngoma na ushirikiano ni WCB Wasafi, wana ushirikiano sana kwenye ufanyaji kazi wao niseme.
Yeah.
Wanashirikiana sana, ndio maana wanaweza kupata vitu vikali. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu pia nimejifunza.
Sawa. Yeah. Mhm.
Pia ngoma haijawa ni ngumu sana kuifanya kwa sababu it was a fun moment, kwa sababu tunafanya nyimbo, tuna vibe, tuna furaha. Kwa hiyo hakukuwa na ugumu sana.
I like that.
Yeah.
I like that. I like that. Ya kizazi sana hiyo. Nataka nisikie kutoka kwako as a producer. Kuna mtu yoyote alirudia verse baada ya kuona mwenzake labda kali hivi na vitu vya namna hiyo?
Anawatuzia siri.
Watu wamerudia, watu wamerudia, siwezi kuwa uongo.
S2kizzy, tuambie ukweli, tuambie ukweli bwana.
Watu wamerudia, siwezi
Eh, nani? Nani alirudia?
Nani alizidi zaidi?
kumtaja, ila
Eh?
Karibu.
watu wamerudia, hatuwezi kumtaja, ila watu wamerudia verse, wamejitahidi, lakini kwenye kutafuta siwezi kutegemea, kwa sababu nilivyokuwa nimempitia Zuchu mimi nikaona "Zuchu mbona unaingiaje huku?"
Mhm.
Akanambia subiri tu watu waone tafanyeje.
Mm.
Lakini bahati nzuri kakaa nje, kazunguka ka round, kakaa, kaenda gym, karudi, akaja kuniambia.
Mm.
Yaani mtu hadi unasikia Zuchu umeanza kuimba hivi, yani ni kitu ambacho yani sikutegemea. Kwa hiyo nikagundua kweli kweli mtu akimsaini mtu anaona vitu vingi, kwa sababu sikutegemea atafanya kitu kile.
Oh yeah.
Kwa hadi namrecord naona nilikuwa bado niko surprised sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi.
Kaandika mwenyewe kila kitu.
Ah, Zuchu kashinda sana.
Yeah.
Kwenye post ya Diamond ambapo alikuwa ameposti quarantine, ulidondosha comment yako pale ukasema kuna a thousand stock of hits, yani kuna ngoma 1,000 ziko ndani tu mmezitengeneza na zote ni hits.
Yeah. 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 Yeah.
Nadhani hizo pia zina include zile ambazo labda mlifanya na kina Wizkid na kina Tiwa Savage and stuff like that. Ni kweli kuna ngoma 1,000 ziko ndani tu mmerekodi na Diamond, unreleased material?
Yeah. Tuna ngoma nyingi sana, unajua sisi tuna rekodi kila siku yani. Yaani ukianza kufuatilia, mimi nimeanza kufanya kazi na Diamond, tuna tour nyingi, tunaenda nchi mbalimbali. Kila tunaposafiri, tunapokuwa sehemu tuna rekodi, tuna idea nyingi ambazo ni hit song, tuna ngoma ambazo zimeisha ni nyingi. Kwamba hadi nakwambia hivyo maana yake tuna ngoma nyingi sana. Yaani siwezi kusema tuna ngoma 100 au tuna ngoma 150, tuna ngoma zaidi ya hizo, ni nyingi. Kiasi kwamba nyingine sometimes tuna plan, bwana hii ngoma ipo, bwana noma. Kwa hiyo utakuta hata hizi zimetokea, hizi ni ngoma zipo, lakini ngoma ambazo zipo ndani naweza kusema da tuna mawe sana, kwa sababu tunatumia muda mwingi sana kufanya kazi, kurekodi mawe mengi International songs nyingi, tuna ngoma nyingi yani ambazo unajua hata leo ngoma ikitoka, hata kama ni verse moja, ni hit song already.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Haina noma, S2kizzy Zombie. Thanks for your time and by the way congratulations kwa kazi nzuri.
Yeah. Baadaye nahisi kesho au lini nitaonyesha the way naanza kutengeneza beat ya Quarantine na watu wataelewa ni kwa sababu gani nimetengeneza beat from the iPhone charger.
I like that.
Watu wataelewa idea yangu inamaanisha nini. Yeah.
Kesho hiyo ya Barida.
Oh yeah.
Yeah.
All right. Kizazi.
Thank you so much. I appreciate it.
Oh, all right.
Thank you so much.
All right. Bana guys, tumepiga story na Zombie S2kizzy ambaye ndio producer wa hii hapa ngoma Kizazi kabisa, na kisha tuchana jinsi ambavyo ngoma ilivyotengenezwa and stuff like that.
Oh yes.
Anasema kuna mawe kibao sana humu ndani.